Hello, what's up my people? It's your boy here Cassim Mandanda, na leo nimekuja na topic hii ambayo inasema forex trading psychology. Forex trading psychology ni topic ambayo ni ya muhimu sana, ya muhimu sana. Watu wengi wanakimbilia kwenye chati. Watu wengi wanakimbilia kuangalia chati ina nini, lakini bila kujua kwamba chati ni 50% na psychology ni 50%. So psychology ina umuhimu mkubwa sana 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 kwako wewe trader kuangalia namna gani ambavyo utakuwa successful. Na ningependa kuwashauri watu wengi ambao wanaanza forex wajisharp au wajitengeneze sana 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 kwenye psychology, kwa sababu hichi ndicho kitu ambacho kitakufanya uwe profitable na sio chati ambazo unazokimbilia. Chati unaweza kuwa ukazikimbilia nyingi ukajua vitu vingi, lakini mwisho wa siku usiweze kuwa profitable. Sasa psychology ni nini na psychology ina mchango gani kwenye trading career yako? Ndivyo hapa naenda kukuelezea leo ili uweze kuelewa kwa undani zaidi. Binafsi napenda kusema kwamba psychology ndio inanifanya mimi niwe profitable kuliko chart. Sometimes unaweza usiwe mzuri kwenye chart ila psychology ikakubeba. Psychology ni nini na psychology ina mchango gani? Ngoja tuende kuangalia. Psychology kama psychology kwa kawaida maana yake ni hali ya akili yako, the state of mind. Akili yako ipo katika hali gani unapoangalia haya masoko ya forex? Akili yako inakuwa inawaza nini unapoangalia haya masoko ya forex? Namna gani ambavyo unaweza kuwa na control emotions zako. Kama ushawahi kufuatilia video nyingi za traders utasikia control emotion, control emotion, control emotion. Hizi emotion ni nini? Nipo hapa kukuelezea hivi vitu ili uweze kuvijua mapema sana na usije kufanya makosa katika trading career yako. Emotion ni hisia. Unajua tunapo trade, let me write it here. Emotion. Emotion ni hisia. Ni hisia. So tunapo trade mara nyingi huwa tunahusisha hisia nyingi sana kwa sababu tunatumia pesa ambazo ni real. Tunakuwa excited, tunakuwa tunafikiria mambo mengi kwamba hii pesa ikipotea itakuwaje au nikipata profit itakuwaje. So unakuwa una trade kwa hisia kwa sababu unahusisha kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ambayo ni pesa. Sijui umeelewana? So lazima uwe na hisia nyingi, hisia za kupoteza, unakuwa na hisia za uoga. Sasa hizi hisia ndizo ambazo zitakufanya uwe profitable au usiwe profitable. Ukiwa muoga huwezi ukawa profitable. Sisi tumeelewana? Yaani kwamba hisia zako zikiwa zimebezi sana katika uoga, huwezi ukawa profitable. Lakini pia hisia zako zikizidi kujiamini sana, huwezi ukawa profitable. So lazima uzicontrol hizi hisia ziwe katika hali fulani ambayo ni ya katikati, sio hisia za uoga sana na sio kujiamini sana. Sasa unafanyeje? Lazima uwe na trading psychology nzuri, lazima uweke psychology yako ya kutrade iwe nzuri. Sasa tunafanya nini hapa? Leo nimekuja kukuletea hili darasa ili uweze kuelewa A to Z. So before each and everything guys, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare. Lakini pia ukisubscribe washa kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au update mpya pale ambapo ninapo-upload video mpya za kuelimisha kama hizi. So moja kwa moja bila kupoteza muda twende kwenye trading psychology. Mtu anayetrade forex anatakiwa kuwa na psychology ipi? Nimeandaa vitu kama vinne kama sio vitano. Hivi vitu ukiweza kuvimaster, ukiweza kuvisimamia, I'm pretty sure utakuwa profitable, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo mimi nimeweza kuvisimamia na ndivyo ambavyo vinanifanya mimi niwe profitable. Sikufundishi vitu ambavyo sijawahi kuvifanyia kazi. You have to know that. Unatakiwa ulijue hilo. Sikufundishi vitu ambavyo sijawahi kuvifanyia kazi. Na kufundisha vitu ambavyo nimevifanyia kazi over a long period of time na nimeona vinafanya kazi na mpaka leo nipo navyo. Sisi tumeelewana? Na mpaka leo nipo navyo. So ninaenda kukufundisha hivi vitu kwa muda mchache ili wewe uweze kuvifanyia mazoezi na baadaye utakuja kuona matunda yake, kwa sababu mimi pia nilikuwa huko katika state ambayo sikuweza kutengeneza profit, lakini nilikuwa najua forex, nilikuwa naelewa kila kitu kwenye forex, lakini sikuwa na uwezo wa kutengeneza profit. Kwa sababu gani? The psychology was wrong, psychology haikuwa sawa. So I'm going to show you, I'm going to teach you how the trading psychology should be. Unatakiwa uweje kwenye trading psychology. So tukianza na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye trading psychology yako, tunasema stick to one mechanical strategy.
Mechanical strategy. Hii ni kitu ambacho ni cha kwanza kabisa kwenye trading psychology ambacho nitakiwa kukimaster. Stick to one mechanical strategy, kwamba stick au ng'ang'ania njia moja ya kutrade. Hii tumeelewana? Watu wengi mnafanya makosa sana, kwa sababu unakuta mtu una strategy, hiyo strategy sometimes inapata profit, ina win rate nzuri tu, lakini wewe unaona haitoshi, unaanza kusoma zaidi na zaidi, unadhani kwamba kuna strategy ambayo ipo ambayo haifeli, unadhani kwamba kuna strategy ambayo ipo ina 100% win rate, kitu ambacho ni uongo. Hakuna strategy ambayo ina win kila siku, kila strategy ina fail. So unachotakiwa kukifanya ni kwamba utengeneze strategy ambayo ni nzuri, ina win rate ya kawaida, inaweza kuwa 50-50 au 60 to 40. Sisi tumeelewana? Sasa hiyo strategy ili ikuletee profit lazima ustick kwenye hiyo strategy. Ustick, kustick maana yake ugande na hiyo strategy, pambana nayo hiyo strategy hiyo hiyo moja, days and days utaweza kuifanyia marekebisho na mwisho wa siku utaweza kuwa mbali. So kustick kwenye hii strategy kunakuja na mambo mengi. Tumeona kustick kwenye strategy moja kunakuja na mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo linakuja baada ya kustick kwenye strategy, utaweza kulielewa soko ambao katika simplest way, katika njia ambayo ni rahisi. Hautohitaji kufanya complication ili wewe uweze kuwa profitable. Sisi nadhani tumeelewana mpaka hapo. So stick to the one strategy. Na kama huna strategy au unaona strategy yako haifai kustick nayo kwa sababu haikupi faida, na strategy kama tatu ambazo nazitumia sokoni. So unaweza ukanicheki hapo, namba zangu zipo kwenye description box hapo chini, nikupe strategy yangu ya okay. Nunua course, kisha nunua course. Kuna course ambazo zinafundisha strategy tatu, so utaangalia strategy ambayo wewe inakufaa. Baada ya kugundua kwamba strategy fulani inanifaa, una stick nayo kwa muda mrefu, ndivyo ambavyo utakazoweza kupata faida. So kama huna strategy, ni check namba yangu ipo hapo chini kwenye description box, I'll give you the strategy. So hili ni jambo la kwanza. Bila kupoteza muda guys, tuende kwenye jambo la pili. Jambo la pili anasema always wait. The waiting process, always always wait. Nimekuwa nikifanya research nyingi sana na nimekuwa nikitrade kwa muda mrefu. Kuna kipindi fulani nilikuwa napata hasara nyingi, sio kwa sababu sijui kutrade, nilikuwa najua, lakini kwa sababu sikuwa na uwezo wa kusubiria setup zangu. Yaani unakuta unatengeneza setup kwamba price itafika katika pointi fulani, let's say price itafika katika pointi fulani, price itafika labda katika pointi fulani ndio niweze kuingia trade. Sasa before price haijafika katika ile point, unajikuta tayari umeshaingia tamaa, unaanza kutrade tena vitu vingine ambavyo hujaviplan. Una trade vitu ambavyo hujaviplan, so lazima utapotea na hutokuja kupata faida. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So always wait, subiri, the waiting process, subiri. I hope mpaka hapo tunaelewana. Okay, so unaposubiri inakujengea wewe uwezo wa kujijenga kisaikolojia zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu utakuwa una trade vitu ambavyo unavyoviplan. Kuna msemo mmoja unasema plan your trade and trade your plan, au plan a trade and trade your plan. Yani lazima uplan trade yako afu baadaye mwisho wa siku itrade ile plan, usitrade kitu kingine tofauti na plan yako. Sijui tumeelewana? So hiyo ndio trading psychology ambayo mtu anatakiwa awe nayo. So always wait. Watu wengi wanajua kutrade lakini wanapoteana katika waiting process, kwenye kusubiri trade zao zikae sawa. Yaani unakuta mtu kashatengeneza setup lakini anatakiwa asubiri, anatakiwa asubiri, lakini kusubiri inakuwa ni mtihani. Kwa mfano, nimesema labda price yangu ikifika hapa chini nitabuy, kwa sababu price iliyofika hapa for the first time ilipanda juu, so typically price ikifika tena hapa itaenda juu zaidi. Sisi tumeelewana? So nasubiri hapa ikifika price ni buy. Sasa kumbuka price bado ipo huku, iko mbali. Sisi tumeelewana? So natakiwa nisubiri mpaka price ifike hapa, lakini sasa unakuta mtu price haijafika huku ashaanza tena kutafuta trade nyingine, so you will never be successful ukiwa na mindset ya hivi. Unatakiwa uwe na subira. Ukishaweka mstari wako kama hivi, unasubiri kwamba ikifika hapa ndo ni buy, basi unatakiwa usubiri hapa, hata kama itachukua wiki, itachukua siku kadhaa, so you have to wait. Sijui umeelewana? So hiyo ndio trading psychology ambayo unatakiwa uwe nayo, the waiting process. Lakini pia kuna kitu kingine cha muhimu sana ambacho kinaitwa signal over noise. Hichi kitu ambacho huwa nakiongea kila siku, signal over noise. Signal over noise maana yake achana na kelele, achana na kelele. Watu wengi wanajua kutrade, lakini kinachowaponza ni kwamba wanahitaji Kuthibitisha sana au wanahitaji mawazo ya watu wengi ili waweze kupata uhakika wa trade zao. Sisi tumeona unakuta mtu katengeneza setup yake nzuri tu ambayo ni very simple na ipo sawa, technically iko sawa kabisa. Ila sasa kinachomponza ni kwamba huyu mtu anawasikiliza watu wengi ili apate confirmation kwamba aweze kuconfirm, aweze kuthibitisha kwamba hiyo trade inaenda kwenye upande wake. So unakuta na magrupu karibia sita, kila grupu linatoa signal tofauti. Kwenye grupu hili wamesema gold tuna buy, kwenye grupu hili wamesema gold tuna sell kwa wakati mmoja. Sasa unakuta huyu mtu anachanganyikiwa kwa sababu kelele ni nyingi anazozisikiliza. Kitu tumeona paka kelele anazozisikiliza ni nyingi. So huyu mtu kufanikiwa kwenye trading inakuwa ni ngumu kwa sababu anachanganywa na kelele. So kwenye trading psychology yako, katika vitu ambavyo unatakiwa uviongeze ni signal over noise. Unatakiwa upunguze kelele. Tafuta mentor mmoja, tafuta mtu mmoja akufundishe, then stick na huyo mtu. Stick na mtu mmoja. Hapo ndipo ambapo utakaweza kufanyaje kutengeneza profit. So hiyo ni kitu cha muhimu sana kwenye trading career yako ambacho unatakiwa ukiongeze hapo. So nadhani guys nimeshazungumzia vitu vitatu, lakini kitu kingine cha mwisho ambacho ni kikubwa zaidi na kitu kinachoitwa simplicity. Yaani kama hutokuwa simple kwenye trade zako huwezi kupata faida kama. Kuna watu wanafanya analysis, wanachora mistari mengi, wanachora mistari mingi sana, wanafocus na zoni nyingi sana. Huyo mtu kupata faida ni ngumu sana kwa sababu anachanganyikiwa. Forex ina probability mbili, whether kubuy au kusell. Sasa unatakiwa uirahisishe zaidi, ikupe probability moja ya kubuy au kusell na sio probability mbili. Hii tumeelewana? Yaani kama ni kubuy ni kubuy. Sasa unavyozidi kuchora mistari mingi, unavyozidi kutafuta confirmation nyingi, ndivyo ambavyo unavyozidi kujiharibu na ndivyo ambavyo unazidi kujiroga. Kwa unajikuta unashindwa kuwa simple na unapagawa kwa sababu umejichanganya na vitu vingi. Waswahili wanakuambia mshika mawili moja umponyoka, na ni sahihi kwa sababu utafocus na zoni nyingi, mwisho wa siku utashindwa kuelewa na utashindwa kufanya maamuzi ya kuweza kutrade. Lakini kitu cha mwisho, so kwa kuongezea hapa ni kwamba lazima uwe simple kwenye trade zako. Hakikisha umekuwa simple. Simple maana yake weka mistari michache, na kama strategy yako inakufundisha uchore mistari mingi, basi hiyo sio strategy ambayo unatakiwa focus nayo. Njoo nikufundishe strategy ambayo itakufanya uweze kufocus, strategy ambayo ni very simple, itakurahisishia wewe uweze kuwa profitable trader. So simplicity ni kitu cha muhimu sana, urahisi. Kitu kingine cha mwisho tunakiita execution. Execution ni nini? Execution. So what is execution? Execution ni uwezo wa kuplace order. Watu wengi wanauoga, yaani unakuta mtu akicheka hela halisi anakuwa muoga. Hivi kwa nini kwenye demo account watu wengi wanafanikiwa? Wanafanikiwa kwa sababu hawana uoga wa kuplace trade. Mtu ana place trade sehemu yoyote, ana buy, ana sell sehemu yoyote ile ambapo anahisi anatakiwa kubuy. Na hivyo ndivyo ambavyo trading inavyotakiwa. Unatakiwa usiwe muoga kwenye kubuy au kusell. Usiwe muoga kwenye kubuy au kusell. Hiyo ndiyo trading ambavyo inavyotakiwa kuwa. Sasa ukishakuwa na uoga wa kuplace order, huwezi ukafanikiwa. Na hiki kuplace order, uoga wa kuplace order unatokea wapi? Uoga wa kuplace order unakuja pale ambapo mtu anakuwa hayuko simple, chati yake ina vitu vingi, anashindwa kujua ana place order katika level ipi, anakuwa ana level nyingi za kufocus, so zinakuwa zinamchanganya. Kitu umeona? So ukiwa simple utaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya execution, uwezo mkubwa wa kuplace order haraka ndani ya muda unaotakiwa. Trading is timing. Sasa ili uwe ndani ya time lazima uwe na uwezo wa kuact faster. Sasa una act vipi faster wakati hauko simple kwenye chati zako? Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. So hivi ni vitu ambavyo ni vitano vya muhimu sana sana sana. Kama ukiweza kuvifanyia mazoezi hivi na ukaweza kuvimaster, guys, lazima uwe profitable trader. Sasa hichi ni topic ya muhimu sana ambayo watu wengi wanaiskip. Watu wengi hawataki kuskip, hawataki kuisoma hii topic. So lazima mpate hasara. Lazima hasara mtapata nyingi tena kila siku. So hii ni topic ya muhimu sana. Hii video irudie mara mbili mara tatu, ifanyie mazoezi mara kwa mara, utakuja kunishukuru. Sisi tumeona baba. So guys, hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment ili video hii iweze kuwafikia wengi. Lakini pia kwa kulike na kusubscribe inanisupport mimi kuweza kuwapa video nzuri zaidi na zaidi, kwa sababu napata moyo kuona kwamba kuna watu wanafuatilia hivi vitu. Sisi tumeelewana. So hii inajenga mwendelezo mzuri wa Programu yetu hii. So guys, I will see you in the next video. This was Cassim Mandanda speaking. Bye bye.